Baba yangu alitoweka nilipokuwa mdogo. Hilo ndilo lilikuwa janga la pekee la utoto wangu. Ilikuwa aina ya habari iliyoenea kama ugonjwa katika mji mdogo niliokuwa nikiishi. Kuna zaidi ya mwalimu mmoja ambaye alikwama alipotaja jina la ukoo na kunitazama kwa macho yaliyojaa huruma. Walikuwa wakinivuta kando kuniambia jinsi alivyokuwa mtu mwema. Sina hakika nilikuwa na umri gani hasa, kwa sababu mama yangu alikataa kumzungumzia kabisa, isipokuwa akiwa amelewa chakari. Hata hivyo, maneno yake hayakuwa na maana sana. Unajua, nilikuwa mdogo kiasi kwamba kitu pekee ninachokumbuka kumhusu baba ni uchangamfu wa sauti yake na uzuri wa tabasamu lake. Tuliishi katika jumba kubwa la kifahari kutokana na mshahara wa baba yangu kama profesa, lakini zaidi kutokana na mfuko wa amana wa mama yangu. Wazazi wangu walikuwa wamepanga kulijaza jumba hilo na watoto wengi, lakini hawakubahatika kupata watoto zaidi isipokuwa mimi tu. Mida mwingi nyumbani tulibaki tu mimi na mama yangu. Jumba lote liko tupu na kutisha, hasa usiku. Nilipokuwa kijana, niliota ndoto mbaya za kutembea kwenye korido zilizotelekezwa za nyumba yetu na kutoweza kupata njia ya kurudi kwenye eneo dogo la vyumba tulivyotumia kama sehemu yetu ya kuishi. Baba yangu alikuwa profesa wa usanifu majengo katika chuo kikuu maarufu, ila sitakitaja jina, na aliendesha gari kwa saa moja kwenda kazini na saa moja kurudi nyumbani kila siku. Mama yangu na marafiki zake walijaribu kumshawishi tuhamie mjini, lakini alisema alipendelea utulivu na upweke wa maisha ya kuishi nje ya mji. Alikuwa mkarimu kupita kiasi na utani, na katika hali ya dharura daima alijua la kufanya. Ninajua hili kwa sababu katika miaka iliyofuata kutoweka kwake, mara kwa mara nilikuwa nikisimamishwa na watu nisiowajua na kuniweka chini huku wakinisimulia hadithi ndefu kumhusu. Nikiwa na umri wa miaka 17, niliondoka nyumbani, sikurudi kwa zaidi ya miaka 20. Mama yangu alifariki mwezi uliopita kwa mshtuko wa moyo, na kama mtoto wao wa pekee, jukumu la kusafisha nyumba liliniangukia mimi.
Mama yangu alikuwa amenikataza kuingia ofisini katika ofisi ya baba. Tangu alivyofariki, chumba hicho kilifungwa. Aliweka kama ilivyo, imefungwa kama kaburi la heshima kwake, kutokana na aina fulani ya heshima ya kutisha. Niliiacha iwe ya mwisho na nikaamua liwalo na liwe. Taa zilikuwa haziwaki, kuna giza sana, kwa hivyo nilifungua mapazia yaliyofunika madirisha ya kutoka sakafuni hadi ceiling board. Kulikuwa kuchafu sana, nikikohoa kutokana na mlipuko wa vumbi na kufanya kazi kwa mwanga wa jua. Kulikuwa na mengi yake katika chumba hicho na jinsi alivyopamba na maelezo nadhifu yaliyojaza vitabu vyake vingi. Meza aliyokuwa akitumia ilikuwa kubwa na nzito, uzito wake ulitoboa mashimo kwenye zulia. Kwa hivyo sikutaka kulishughulikia hadi vitu vidogo vidogo viwe vimepakiwa.
Nilipofikia mezani, nilishangaa kugundua kuwa drawer zake zilikuwa tupu kwa kiasi kikubwa. Kitu pekee ndani yake kilikuwa rundo la barua zilizofichwa pembeni kwa ndani ya drawer. Ziliandikwa Caleb Omari, rafiki wa karibu wa baba yangu na profesa mwenzake wa usanifu majengo katika chuo kingine. Kulingana na mmoja wa majirani zangu, mwanamke mzee ambaye hakuweza kunyamaza, baba yangu alifurahia haiba ya mawasiliano ya maandishi, ingawa yeye na kila mtu aliyemjua walikuwa na simu kwa urahisi. Karatasi zilikuwa za manjano kwa uzee, zilionekana dhaifu nilipozishika. Nimeandika yaliyomo hapa chini. Barua zinaonekana kuwa zilirudishwana kwa baba yangu baada ya kufika zilipokuwa zikienda. Barua ilisomeka kama ifuatavyo. Septemba 2, 1995, Mpendwa Caleb, lazima nikiri ni mshangao kusikia kutoka kwako hivi karibuni. Nadhani utakuwa na shughuli nyingi na ubizi wa kulea mwanao mpya kwa angalau miezi kadhaa. Hata hivyo, natakia kila la kheri wewe na mkeo, na natumai lile tatizo lako la kukosa usingizi bado halijaathiri akili zako. Tulipozungumza mara ya mwisho, tayari ulianza kupoteza kumbukumbu. Singependa upoteze zile chache zilizobaki. Kama kawaida, tafadhali kumbuka kwamba ukinihitaji, naweza kuwa hapo ndani ya siku moja. Ukishatulia, familia yangu ingependa kuja kukuona. Mwanangu amekuwa akiulizia kuhusu mjomba wake Caleb. Tunaweza kupanga labda kujumuika nanyi kwenye Christmas. Kuhusu maswali yako kuhusu furaha yangu katika chuo kikuu changu, hakikisha kuwa nimefurahishwa sana na kazi yangu ya sasa. Na ikiwa unataka kunichukua kwa idara yako ya usanifu majengo, itabidi ujaribu zaidi ya hapo. Kuna jambo ningependa kupata ushauri wako. Hata hivyo, linamhusu mmoja wa wanafunzi wangu anayeitwa James Wambura. Yeye ndiye mwanafunzi mwenye matumaini makubwa zaidi niliyekutana naye. Na ingawa huu ni mwaka wa kwanza kumfundisha, wenzangu wamezungumza vizuri tu kumuhusu. Kama unavyojua, darasa langu linajikita zaidi katika usanifu wa vitendo. Wanafunzi wangu hutumia dhana walizojifunza katika madarasa mengine na kutengeneza ramani za majengo ambazo ni imara kimuundo na za kuvutia kwa muonekano. Ni vibaya kwa profesa kuonyesha upendeleo bila shaka, lakini nilikuwa na msisimko wa kukagua mradi wa kwanza wa Bwana Wambura. Nilikuwa nimesikia mengi kuhusu uwezo wake na kuona akili yake kwa macho yangu katika majibu ya busara aliyotoa kwa maswali yangu, hata kama alikuwa akipotea mawazo kidogo.
Aliwasilisha ramani zake mapema sana, wiki 3 tu baada ya kuelezea kazi hiyo kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ya kwanza kufika kwenye meza yangu, na ingawa kwa kawaida mimi husubiri miradi yote iwasilishwe na kuisahihisha yote kwa pamoja, sikutaka kusubiri. Aliwasilisha ramani ya kituo cha kuangalilia nyota na utafiti wa anga la juu. Ilikuwa chaguo lisilo la kawaida kwa mradi wa kwanza, lakini kwa mtazamo wa kwanza alionekana kufanya kazi ya kipekee. Sehemu kubwa ilikuwa chumba kimoja kikubwa chenye nafasi iliyozama kwa ajili ya darubini ya kuvutia na paa lenye umbo kubwa ambalo linaweza kufunguka au kufungwa kwa urahisi. Mduara wa vyumba vidogo ulizunguka kuta za duara, na Bwana Wambura alionyesha vingetumika kwa ajili ya maonyesho, kuhifadhi vitu mbalimbali vya habari na vitabu kuhusu anga, na kuhifadhi darubini ndogo. Alitoa maelezo ya kina kuhusu mfumo ambao ungefungua paa pamoja na madirisha ya vioo vya rangi ambayo yangekuwa katika kila chumba cha nje.
Ramani za Bwana Wambura. Kwa macho ya haraka haraka ilionekana ni michoro bora, lakini ukitazama kwa makini ilikuwa kama michoro ile inatetemeka na kujongea kama video kwenye karatasi. Vipimo vinajipinda na wakati mwingine mchichoro hubadilika badilika visivyoelezeka. Iliumiza kimwili kuiangalia. Ilinifanya macho yangu yaume na kichwa changu kipige kwa maumivu. Najua hilo halina maana. Najua jinsi linavyosikika. Nilipomwambia mke wangu kuhusu hilo, aliweka mkono wake kwenye paji la uso wangu na kuniuliza kama nilikuwa sijisikii vizuri. Nilimuita ofisini kwangu kujadili mradi huo baada ya kupata muda wa kutulia. Alikuwa akitabasamu kwa dharau muda wote. Tulizungumza na alijikita kwenye kiti chake bila wasiwasi wowote duniani. Niliweka ramani mbele yake na kudai majibu.
Pengine sikutumia taaluma ya kutosha kama nilivyopaswa. Aliangalia kwa kuchanganyikiwa. Aliniuliza nilikuwa nazungumzia nini.
Kadri muda ulivyopita, Juma aliendelea kuwasilisha michoro ya majengo yenye njia za kutatanisha kama misitu ya isiyojulikana, nyumba yenye korido zinazopoteza mtu na minara inayoning'inia angani kwa hatari. Na kwa sababu alikuwa akiangalia ile michoro mara kwa mara pasipo kuielewa, baba alianza hata kuota ndoto mbaya. Anaota anakabwa, anakimbizwa ndani ya yale majengo ambayo hayajajengwa ila ni ramani tu. Mara nyingi aliota akifukuzwa na kitu kisichoonekana. Alipoamka, alibaki na michubuko na majeraha mwili mzima. Barua ya mwisho ilikuwa ya kutisha. Baba aliandika kuwa hatoweza kuvumilia tena. Alikuwa na mpango wa kumkabili Juma moja kwa moja, akisema hawezi kuruhusu michoro yake kujengwa. Na kama mambo yangeenda vibaya baada ya mazungumzo na Juma, basi alimuomba Caleb, rafiki yake, asaidie kulea na kutunza familia yake, hasa mtoto wake, kwa upendo na akiwa mkubwa anayejitambua, amwambie kuwa alikuwa akimpenda. Baba aliondoka mapema kwenda kuonana na Juma. Baada ya hapo, hakuna mtu aliyemuona wala kumsikia tena baba yangu.